Leo nikiwa ni siku ya 9 bado tuko Ukara na tulikuja kwa ajili ya tukio lililotokea Septemba 20. Lakini pamoja na hivyo pia tukasema hapana, acha tuingie kwenye sehemu za kulala, kwa sababu sehemu ya kulala kidogo ilikuwa ni changamoto sana, watu walikuwa ni wengi, viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo hata zile sehemu za kulala zenye bei ndogo sana zikawa zimejaa. Acha tuzungumze na wahusika, hiyo fursa ilikuwaje kwao na waliuzaje vyumba vyao? Ni kwenye exclusive interview na AyoTV. Mamangu, salama?
Salama. Mi naitwa Mele, ni msimamizi wa gesti Uhuru Ukara Bwisya.
Sawa, guest yako ina vyumba vingapi vya kulala?
Gesti yangu ina vyumba 6.
Na bei gani unauza?
Bei nauza 3,000 tatu.
Okay, kwa siku moja.
Kwa siku moja napata 18.
Aha. Sawa, hebu tuelezee kidogo hali ilikuwaje tangu tukio litokee, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana hapa Ukara, hapa Bwisya. Hali ilikuwaje?
Tangia tukio hili litokee, kidogo tunamshukuru Mungu, tulikuwa tunajaza vyumba pamoja na kusema kwamba tulikuwa na majonzi ya wenzetu, lakini basi vyumba tulikuwa tunajaza.
Mwanzo mlikuwa mnalazaje vyumba vyenu?
Yaani mwanzoni tulikuwa tunalaza muda mwingine vitatu, vingine vinabaki, muda mwingine unapata mteja mmoja tu, vitano vinabaki. Lakini kuanzia siku hiyo ya tarehe 20, siku ambayo meli ya kuzama, Mungu alisaidia, tulikuwa tunajaza. Tangia taarifa ya jana imenigusa kwa kweli, tulivyokuwa tunaangalia kutoa ile meli MV Nyerere, nao pia tulikuwa tunaendelea kupata wateja tu.
Vipi pia imekuumiza, itakupa hasara ama ikoje?
Pia itanipa hasara sababu nimerudi tena hali yangu ya nyuma, kulaza chumba kimoja viwili.
Okay, lakini kuna ile kwamba mtu chumba unauza 3,000, lakini kuna mtu akaja bana, mimi niuzie hata 10,000. Umeona eh? Kwamba mimi nataka nipandilie at least unipe sehemu ya kulala. Hao watu wa namna hiyo uliwapata wangapi?
Hao watu wa namna hiyo niliwapata watatu. Lakini katika kuwapata watatu nilikuwa nakataa, nawaambia hamna chumba, ni 3,000 tatu tu. Siwezi nikawapandilia kwa vile leo watu wako mko wengi, niwapandishie chumba 10,000 sijui 15 ili kusudi nichukue hizo. Hamna. Sababu na wenyewe walikuja kwa ajili ya matatizo ya msiba, kuachwa na ndugu zetu. Niliwauzia tu saa 3,000 tatu mpaka leo hii.
Na pia kuna kituko gani ambacho umekutana nacho kwenye hiki kipindi?
Sasa katika kuanzia tarehe 20 mpaka leo sijaona kituko chochote katika gesti yangu. Walalaji wangu walikuwa wanakuja salama tu, japokuwa wengine walikuwa wanachelewa, wanakuja saa 6, saa 7, lakini walikuwa wanakuja salama tu. Hata bila kufanya fujo.
Sawa, na umewaza sasa kumwambia bosi labda aongeze vyumba vingine vya kulala, kwa sababu inapotokea tatizo kama ile ama watu wengi kama hawa, vyumba vinakuwa ni vichache kwenye eneo lenu.
Kabisa hilo nimeshawazia kwamba huyu bosi akija nitamwambia aongeze vyumba kulingana na matatizo yakisha tukumba, watu wanateseka. Wengine walikuwa wanatoka hapa usiku kwenda Malelema kutafuta vyumba, wengine wanafika hadi Chibasi kutafuta vyumba, na wakati watu wamekuja kwa matatizo ya ndugu zetu waliozama.
Na mtu akija kwako akilipia 3,000 anapata huduma gani? Yaani kuna huduma gani ambayo anaipata bure?
Yaani mtu akilipia 3,000 akija kulala humu, maji anapata bure, sabuni anapata bure, mafuta anapata bure.
Kitanda chake kinakuwaje?
Kitanda chake ni kizuri, kinashuka na neti pamoja na mtu.
Ni kitanda cha ngapi kwa ngapi?
Kitanda changu ni safi sababu ni 3 kwa 6.